Asante. Watazamaji na wasikilizaji popote mahali mlipo, na wakaribisheni katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia, ili tuangalie hoja na madai ya wanadamu wenzetu na wandugu zetu Waislamu ambao ni maadui kwa masuala ya imani. Hoja ambayo wanadai katika ulimwengu mzima, wanasema Isa bin Mariam, yaani Yesu ni Muislamu. Kwa hivyo mada au kichwa itakuwa, je, Yesu ni Muislamu kama vile Waislamu wanadai? Narudia mada ya leo, je, Yesu ni Muislamu? Maana Waislamu wanadai dunia nzima ya kwamba Yesu ni Muislamu, na kulingana na hoja zao pia wanatumia vitabu wakitoa ushahidi katika vitabu vyao na hata katika Biblia ili kuweza kuwaelimisha watu wajue ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Sasa ndio tunataka tuangalie. Tuna vitabu hapa vya Kiislamu na tuna vitabu hapa vya Kikristo kiongozwa na Biblia na Korani ziko hapa kiongozwa hata na baadhi ya vitabu vya hadithi. Sasa sisi tunataka kuchunguza kwa kina, maana masuala ya imani si ya mchezo. Masuala ya imani ni kuchunguza na kuamua na kuamini, si propaganda tu. Sawa. Nafikiria mshaelewa hoja yangu. Nataka kujitambulisha kwa wale ndio mara ya kwanza labda kuona chaneli hii inayojulikana kama Yesu Ndio Njia. Jina wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, kama ilivyo maarufu jina langu. Asante. Kabla sijaendelea, mara nyingi tunamwekaga Mungu mbele ili atuongoze tupate kujua yaliyo yake, maana Mungu ndio kila kitu. Atuongoze mwenyewe, atufunulie, tujue yale tutayenene, tusinene yetu.
Harrison Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Tunaomba. Mungu wetu, katika jina la Kristo Mwokozi, tunakuja mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi na rehema zako nyingi tu, maana hakuna Mungu kama wewe. Leo hii tumeletewa hoja na mada, je, Yesu ni Muislamu ama Nabii Isa kwa lugha ya Kiarabu? Je, ni Muislamu? Sasa tunataka kufafanua na kuchunguza kisi kwa akili zetu kwa ushahidi vile ulikirimia manabii kupitia Roho yako Mtakatifu, tuone ni ipi iliyo sahihi na watu waelewe na waamue iliyo sawa zaidi. Uwe mwenyekiti na utuongoze na utulinde hadi tamati, na wacha mapenzi yako yatendeke, kwani tunaomba kwa imani kwa jina la Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Waislamu wanapodai ya kwamba Yesu ni Muislamu, si wanabahatisha na si kwa mawazo yao tu ama mambo ya midomo, pia wana ushahidi kulingana na vitabu vyao na hata Biblia. Hii nimeshika ni Korani, hii tafsiri ya Al-Farisi, Swaleh Abdallah Al-Farisi aliyokuwa chief kadhi mkuu wa Kenya na wa Zanzibar. Na Waislamu wanadai kweli Yesu ni Muislamu. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati nitaenda kulingana na hoja zao na vile wanadai, na nitasoma Korani sura ya 3 inaitwa Suratul Imran aya yake ya 52 ili ionekane kweli huyu Isa ni Muislamu ama si Muislamu. Inasema hivi: lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshitadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu, ushuhudie kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Neno kujisalimisha kwa lugha nyingine ni kujinyenyekeza. Sasa jina hili pia katika tafsiri zingine nakuja moja kwa moja ni Uislamu. Kwa hivyo kwa aya hii tayari inaonyesha kwamba kwa imani ya Uislamu na tafsiri yao moja kwa moja Nabii Isa au Yesu ni Muislamu. Na si hiyo tu, tunapokuja tena katika Biblia, Hii ni Biblia tafsiri ya Union Version. Tunakuja kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 aya yake ya 16 kama ilivyo kawaida. Tunasoma Luka 4 tafsiri ya Union Version aya yake ya 16 inasema hivi: Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Neno hili sinagogi, tafsiri yake katika kamusi ya nyuma ya Biblia inasema sinagogi nini? Ni msikiti wa Wayahudi. Sasa kwa hoja ya Waislamu wanadai ya kwamba ikiwa sinagogi ni msikiti na Bwana Yesu aliingia msikitini, nani aliwaambia Waislamu Wakristo waende kanisani? Kwa sababu Bwana Yesu anasema katika Mathayo 11:29, mjifunze kwangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, maana mimi ni mnyenyekevu. Ushasikia mambo kama hayo? Sasa kama Yesu ni mnyenyekevu na Uislamu ni unyenyekevu, tunaelewana vile Wakristo mnavyosikia vile mnachachawizwa katika hoja hii kali. Inamaanisha kwamba Yesu kaingia msikitini na nyinyi mnaenda kanisani. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo kama Yesu amesema mjifundishe kwake, na pia Yesu huyu ni nani? Ni kiongozi wenu. Yeye ameenda kanisani, ameenda msikitini, inakuwaje nyinyi mnakuwa Wakristo? Kwa maana hiyo Yesu ni Muislamu kulingana na hoja za Waislamu. Ijaishia hapo tu. Katika kitabu hichi cha Yohana tunaweza kuona Yohana 13 kulingana na hoja za Waislamu. Na Mkristo popote ulipo tega sikio vizuri. Muislamu popote ulipo tega sikio vizuri. Wewe hujajaliwa kuwa na dini, tega sikio vizuri. Kwa neema unaweza kuwa na dini tena ya haki. Katika kitabu hichi cha Yohana 13 kuanzia aya yake ya 5 na ya 8, kuna kitu Yesu alifanya hapa na si kingine ni kutawadha, ambayo inasema hivi. Yohana 13 aya yake ya 5 na ya 8 inasema, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kutawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga. Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Aya 8 inasema, akamwambia, wewe hautanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna ushirika nami. Kwa hivyo kutawadha unaona ni lazima. Kwa hivyo Yesu hapa anatawadha miguu. Kwa hivyo Yesu ni Muislamu. Wakristo mnapoingia katika nyumba za ibada nyinyi hamtawadhi. Tukilingania na Korani hiyo aya ya kutawadha Yohana 13 aya yake ya 5 na ya 8, unaweza kuona naye pia Korani sura hii ya 5 aya ya 6 pia Waislamu wanahimizwa kutawadha. Kwa hivyo unaona inaoana. Kwa hivyo Yesu anahimiza pale kutawadha na ametawadha, na wanafunzi wake naye pia wamefanya nini? Pia wametawadha. Kwa hivyo Yesu ni nani? Yeye naye ni Muislamu. Hebu tusome Qurani sura ya 5, inaitwa Al-Maida hii, aya yake ya 6. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni au ameingiliwa na mmeingiliana na mwanamke na hamkupata maji, basi kusudieni tayamamuni, udongo, mchanga ulio safi, na kupaka nyuso zenu na mikono yenu. Apendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika taabu, bali anataka kukutakaseni na kutimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
Kwa hivyo unaona hoja hii pia inaleta maana, wanaambiwa Waislamu wafanye nini? Watawadhe, kuosha miguu, kuosha nyuso, kuosha mikono na vitu kama hivyo, wakiwa wametoka chooni, na kama hawana maji wanaweza tumia mchanga mlaini kufanyia kazi hiyo. Wakilingania na Yohana 13 aya yake ya 5 ya 8, pia unaona Yesu alitawadha na wana Wakristo hawatawadhi. Kwa hivyo kwa maana hiyo Yesu na wanafunzi wake ni Waislamu. Haijaishia hapo tu. Katika kitabu hiki cha Yohana, kitabu cha Mathayo 4:10, Mathayo 4:10 utaona vile Yesu anafundisha hapa. Yesu anasema hivi, Mathayo 4:10 anasema ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Yaani hapa swala ni kusujudu, maana Wakristo wao kazi yao wakati wanasali ama wanapiga dua, wao wanapiga magoti, lakini Yesu anasema hapa kutawadha. Jambo lingine unaweza kumuona Yesu alikuwa anavaa kanzu. Yesu anavaa kanzu kama hii nimevaa hapa ya rangi ya kijani kibichi. Yesu akawa anavaa kanzu. Na ukiangalia Wakristo wengi, hasa wachungaji wao, viongozi wao wa dini, wanavaa suti. Kwa hivyo kwa hoja hiyo tayari Waislamu wanadai ya kwamba nini? Yesu ni nani? Ni Muislamu. Hizo ndio hoja ambaye Yesu anafanya, na Waislamu wanachukua hoja hizo na visababu hivyo na ushahidi kudai ya kwamba Bwana Yesu ni Muislamu. Sasa mara nyingi tunataka kufuatilia hizo aya na kuzichambua, na mara nyingi tutaongeza zaidi kufafanua zaidi, maana hapa ni masuala ya imani, ambayo masuala ya imani hayana mchezo, ni maisha yako ya umilele. Ndio tunataka sasa tujue leo, tuweke mbivu na mbichi. Mara nyingi watu wengi kwanza wanapoona Muislamu anaposoma aya huwa kuna kitu inatakiwa ufuatilie, na anaposoma aya kama ameanza juu, wewe endelea chini, utapata jibu. Maana Waislamu ni watu werevu sana na wako tayari kusema uongo, na ule uongo wanasisitiza tena kwa ukali na wakupi nafasi, kama vile unavyoona katika debate zile tunaita mijadala ama mihadhara, ama unakuta kule vichochoroni njiani mtu anatembea na kinasa sauti kidogo, wanaitaga dawa. Utakuta yeye anataka uongee tu, apenyeze hoja zake, na vile amesema iwe ni hivyo na ukubali hivyo, na ukicheza ndugu yangu utasilimishwa. Sasa sikiza, mimi ni Mkristo na nampenda Yesu sana, ndio maana mimi nikatoka wapi? Nikatoka msikitini nikakuja kanisani ili kuwajuza watu siri nyingi sana, wamjue ya kwamba Kristo ndo Bwana na Mwokozi. Maana yake nini? Kabla sijaanza kufafanua, maana ndio jina pekee wanadamu walipewa chini ya mbingu ambaye wanadamu waokolewe kwalo, si kwa maneno yangu mimi, kwa maandiko. Matendo ngapi? Matendo 4, tukianza ile 10 na 12 ili tudhibitishe, alafu ndio nianze kufafanua hizo aya ambapo Waislamu wanazitumia kudai ya kwamba Yesu ni Muislamu, alafu tuone ndio hivyo ama sivyo. Matendo sura ya 4 aya yake ya 10 mpaka ile ya 12. Nami nitasoma vizuri katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiyo jiwe lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna, sikia ya 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Sasa tutaanza moja kwa moja kuzichambua zile aya ndani ya Biblia ambayo Waislamu wanazibadilisha zione kwamba Yesu ni Muislamu. Kwanza tunataka tuelewe hivi. Mtu mara moja akiwa Muislamu Kuna kitu lazima afanye. Kuna kitu inaitwa shahada, kushahadia ama kushuhudia, ambaye kwa Kiarabu mtu anasema la ilaha ilaha Muhammadi Rasulillah, la ilaha ila la ilaha ila Allah Muhammadi Rasulillah, la ilaha ila Allah Muhammadi Rasulillah. Yaani maana yake mtu anashuhudia hakuna mola ama Mungu wowote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah na Muhammad ni mtume wake. Swali nauliza, fundisho hilo ni Muhammad alikuja nalo, na wakati wa Muhammad na Bwana Yesu ni miaka na mikaka tofauti kubwa sana, na Muhammad ndio mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Sasa huyu Yesu alikuwa vipi Muislamu? Hiyo ni swali ya kwanza tunaanza kuwauliza Waislamu. Hebu tuanze kuchachawiza aya hizi na kuzifafanua. Tuanze na kitabu hiki cha Luka 4:16. Tuangalie, tutafafanua, hata tutatumia pia Quran na hata lugha hii ya Kiarabu labda tutaifafanua sehemu. Angalia Luka 4:16 inasema hivi: akaenda Nazareth, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Sasa neno sinagogi Muislamu anapachika akisema ni msikiti. Nataka nielezee hivi. Watafsiri wa Biblia ya Kiswahili walikosa ili neno jinsi wanaweza kuweka, ndio wakaweka msikiti. Lakini ndani ya aya ya Biblia, ndani ya Biblia hakuna aya ambayo inasema sinagogi ni msikiti. Hakuna, na haitakuwa wala haipo mpaka kiama. Neno sinagogi kwa Kiarabu, neno sinagogi kwa Kiarabu ni majma. Maana yake mahali watu wanafanya nini? Wanakutania ima kwa ibada. Majma kwa Kiarabu si msikiti. Msikiti kwa Kiarabu inaitwa masjid. Waislamu mnanipata? Kwa Kiarabu inaitwa masjid, ndio maana yake. Lakini ukipachika sinagogi ni msikiti, basi unajikanga mwenyewe na mafuta yako mwenyewe. Nambari 3 point. Hapa katika sinagogi tunaona baada ya Yesu kuingia alipewa chuo cha nabii Isaya. Aya yake ya 17 inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo akatafuta mahali palipoandikwa. 18 inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ile aya yake ya 19. Sasa maana yake nini? Nikuulize wewe Muislamu. Baada ya Yesu kuingia katika sinagogi ambayo tumekuta kwa Kiarabu tafsiri yake ni majma, maana yake mahali pa kukutania. Na tumeona kwa Kiarabu msikiti ni nini? Msikiti maana yake ni masjid kwa Kiarabu. Msikiti Kiswahili, masjid Kiarabu. Sasa nikuulizeni swali, kama Yesu ni Muislamu, ameingia katika sinagogi hapa, amepewa chuo cha nabii Isaya, ina maana amepewa kitabu cha Isaya. Nikuulize swali wewe Muislamu, msikitini kitabu mnatumia ni gani? Ni Koran ama Biblia, kitabu cha Isaya? Muona unajikoroga mwenyewe. Bila shaka mnatumia Koran, si Biblia. Lakini Yesu alikuja hapa akapewa chuo cha nabii Isaya. Maana yake chuo cha nabii Isaya ni kitabu cha Isaya ambacho kinapatikana ndani ya Biblia. Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio kuna kitabu cha Isaya, Ezekieli, Danieli, vitabu vya Musa vitano kuanzia Mwanzo mpaka Torati, kuna kitabu cha Yoshua, kuna Danieli na vitabu vya mitume kama wale Yohana, Marko, Luka, Matendo, vitu kama hivyo. Ndio ni mkusanyiko, yani maktaba. Ni lugha imetokana na lugha ya Kigiriki, Biblo, ambaye ni Biblia, mkusanyiko wa vitabu, ndio maana yake. Sasa hapa nafungua kitabu cha nabii Isaya ambaye msikitini nyinyi mnatumia Korani ndio kitabu chenu. Kwa hivyo hapa Yesu si Muislamu. Nishaifafanua vizuri zaidi. Yesu si Muislamu, bado Yesu anasimama ni Mkristo. Na kutaka kuthibitisha jambo hili vizuri, tunatumia Korani hii, tafsiri ya Bariwan hii hapa, hii usiseme nasoma gazeti, hii hapa Neno Kristo maana yake inatokana na neno, yani mtu wa mafuta kwa Kiyunani ama Greeks, mtu wa mafuta. Ndio naona ukisoma Biblia kitabu cha Samuel wa kwanza 2 aya yake ya 10, ukisoma pale maelezo ama sherehe yake, unaona Kristo au Masihi maana yake ni mtu wa mafuta, ima awe nabii, mfalme, kuhani, yani mtumishi wa Mungu anatiwa mafuta. Kwa Kiyunani Kristo, kwa Kibrania Masihi. Maona maneno hayo. Sasa yeye akiwa Kristo, wafuasi wake wanayemfuata Yesu wataitwa nani? Wa Kristo, kama ni wengi. Kama ni mmoja anaitwa Mkristo, kama ni wengi wa Kristo, ndio maana yake. Sasa yeye ni Kristo, kiongozi wetu. Je, swali linakuja hivi, Yesu ni kiongozi? Tutaangalia hapa katika kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 23 aya yake ya 10. Tuangalie Yesu ndio kiongozi wetu. Yeye mwenyewe anasemaje Bwana Yesu? Nasoma hivi, Mathayo 23 aya yake ya 10 anasema, wala msimuite wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiyo Kristo. So unaona yeye mwenyewe ndio kiongozi wetu, ndiyo Kristo. Sasa kama yeye ndio Kristo alafu ni kiongozi wetu, je, wafuasi wake watuitaje? Hii ni Korani, tafsiri ya Barwani, msiseme nasoma gazeti. Tuangalie wafuasi wa Isa ama wa Yesu wanaitwa nani, tuone kama wataitwa Waislamu ama kama wataitwa Wakristo. Wafuasi wa Isa tuone kama wataitwa nani, wataitwa Waislamu ama wataitwa Wakristo. Nasoma kitabu hichi cha Quran sura ya 5 aya yake 47, tafsiri ya Barwan, na nitaenda kwa maelezo ili nipate ile point tu, maelezo ya aya 40 na ngapi na 7, ili nipate ile point tu kwa sababu ya wakati. Inasema hivi: na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa. Unasikia, wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo. Unasikia sasa? Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo, wa hukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu, na wasio hukumu kwa mjibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wameiacha sharia ya Mwenyezi Mungu na ni waasi. Kwa hivyo kwa ufupi, point iliyo hapa ni ya kwamba wafuasi wa Isa, watu wa Injili, wanaitwa nini? Wa Kristo. Kwa hivyo Yesu si Muislamu bado. Na Muhammad amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571 AD. AD inamaanisha baada ya Bwana Yesu. Sijui tunaelewana. Baada ya nini? Ya Bwana Yesu. Si maneno yangu. Kitabu hichi ni cha maisha ya Nabii Muhammad. Hichi hapa. Sioni tunasoma gazeti, ushahidi kabisa. Muhammad alipokuwa amezaliwa. Amezaliwa wakati Yesu amekuwa duniani, Yesu amekomaa, ametangaza dini kwa watu, imekolea duniani. Yesu ameacha mitume, mitume wote hata wamefariki. Muhammad anatoka mwisho. Ndio kwa imani yenu Waislamu mnaamini Muhammad ni mtume wa mwisho. Lakini hapo tayari Yesu alikuwa duniani, Ukristo huko hata unaendelea. Hakuna Uislamu. Muhammad ndiye ameleta Uislamu. Kwa mujibu wa nani? Tuangalie tarehe hiyo nimeisema kwa mujibu wa kitabu hichi, na huyu shekhe amenukuu hiyo tarehe kwa msomi mmoja mkubwa kutoka Misri ambaye anaitwa Muhammad Baasha Al-Falak, ndiye ananukuu. Nitasoma tu sehemu fulani katika kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad, ukurasa wa 5, sura yake ni ya 2. Nitasoma hichi kipengele cha mwisho hapa chini. Nasema hivi kulingana na tarehe ya Bwana Muhammad kuzaliwa, ambaye inasema hivi nasema Abdo katika tafsiri yake, na siku hii kuzaliwa kwake kunafikiwa mwezi Mwezi wa 20 April mwaka 100 alivyohakikisha aya mwanachuoni mkubwa wa Misri Muhammad al-Falak, Baasha al-Falak. Kwa hivyo ameweka neno hapa AD. AD maana yake ni baada ya Yesu. Umeona sasa? Sasa kama ni baada ya Yesu, na kitabu hichi pia nimeshika cha Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa ule wa 18, unaweza kuona Waislamu wa awali baada ya Muhammad kuanzisha dini hii ya Kiislamu, kuna wale Waislamu walikuwa kwa awali. Wako wengi sana vile wameorodheshwa hapo, lakini mimi nitakusomea wachache tu. Nitakusomea wachache tu. Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija. Huyu alikuwa kwa mke wake Muhammad. Muislamu wa pili Saidina Ali ibn Abi Talibu ibn Abdul Mtalibu. Huyo ni Muislamu wa pili huyo. Hapa hakuna Yesu na hakuna watu, hakuna kina Musa, hakuna kina Ibrahimu hapa. Muislamu wa tatu Bwana Zaid bin Arisha Halkabi. Muislamu wa nne Saidina Abubakari. Muislamu wa tano Saidina Uthman ibn Affan. Muislamu wa sita Bwana Zubairi ibn Awan. Muislamu wa saba Bwana Abdul Rahim ibn Aufin bin Abu Afan bin Arisha bin Zura. Muislamu wa nane Bwana Zaid bin Zehid. Muislamu wa tisa Bwana Asad ibn Abi Wakas ibn Wanaib ibn Abdi Mnaf. Muislamu wa 10 Bwana Taila ibn Ubaidila. Muislamu wa 11 Bwana Arkam ibn Abi Arkam. Na anaendelea kusema na Waislamu wengineo, na wengi katika hao walikuwa katika matajiri watukufu wao mbele ya Makureshi. Unaona, wengi walikuwa wanatoka katika hilo kabila la Makureshi ambaye Yesu hayuko hapo. Waislamu wa mwanzo kabisa duniani. Kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad ambaye ni kitabu chenu, shehe ni wenu, mwandishi ndio huyo wenu, mtume ni wenu, vitabu ni vyenu, vinapatikana katika maktaba ya Waislamu, si maktaba ya Wakristo. Kwa hivyo unaweza kuona ya kwamba Yesu si Muislamu. Kando na hiyo, kuna mafundisho mengi sana ya Bwana Yesu na Bwana Muhammad yanakinzana. Kwa mfano, Yesu anavyosema hapa katika kitabu hichi cha Mathayo 5, tuangalie mafundisho ya Yesu na Muhammad kidogo ndio tuone kama Yesu ni Muislamu ama si Muislamu. Mathayo 5, nataka kuangalia hapa. Mathayo 5 tuanzie hii 45 tu tusikie Bwana Yesu anasemaje, ama tuanzie 43. Inasema hivi: mmesikia kwamba, Mathayo 5:43, sikia mafunzo ya Bwana Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Nasikia? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda neno gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, na hawafanyi kama hayo? Aya 48 anasema, basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hivyo unaona mafunzo ya Bwana Yesu, yani yeye anahimiza wafuasi wake wasiwachukie marafiki zao tu au majirani, yani wasiwapende marafiki zao tu au majirani na kuwachukia maadui, bali wapende maadui pia na waombee, maana Mwenyezi Mungu anawawakishia jua waovu na wenye haki, anawanyeshea mvua waovu na wenye haki, na wanapofanya hivyo hata Baba wao wa mbinguni ndio anatukuzwa. Kwa hivyo unaona mafundisho ya Yesu Na ya Bwana Muhammad yanakinzana. Kwa nini yanakinzana? Kitabu hichi pia ni cha Waislamu na kinapatikana katika maktaba ya Waislamu. Hiki hapa, mseme na wasingizieni wala na waoneeni ama nina chuki na Waislamu ama na chuki na Muhammad, la asha. Hapa ni kuelimishana, vitabu viseme, pasta au sheke awe kando, vitabu vya wasomi viheshimiwe, ndio ushahidi tunatoa. Kitabu hichi kinaitwa Tafsiri ya Bulughul al-Maram, mfasiri ni Uthman M. Ali. Tafsiri ya nani? Bulughul al-Maram, mfasiri ni Uthman M. Ali. Hakuna Mkristo utamkuta ameandika kitabu ambacho kiko hivi na majina kama haya. Kitabu chenu hichi tuangalie pia, tunaona Yesu anasema tupende maadui zetu. Lakini sasa tuangalie naye Muhammad anafunza vipi? Sikiza mafundisho ya Bwana Muhammad. Kitabu hii ni ukurasa wa 542, hadithi E. Hadithi yake ni hadithi ya nambari 9 ambayo inapatikana katika Muslim na ambaye amesimulia ni Abu Huraira. Huyu ni bingwa sana wa mambo ya hadithi huyu. Anasema hivi, Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, msianze kuamkua Mayahudi wala Manasara. Manasara ni Wakristo. Mtakapokutana na mmoja wao njiani, msongezeni upande wenye dhiki zaidi. Muslim. Au umesikia? Huyu Yesu hawezi kuwa Muislamu. Muhammad mafunzo yake kwanza anasema unapoona Wakristo, yani Manasara na Wayahudi, msiwasalimie kwanza. Kwanza wasongezeni sehemu kuna dhiki sana, yani wapate tabu. Sasa unaona Yesu hawezi kuwa Muislamu. Yesu anahimiza wafuasi wake wapende hata maadui, wawaombee, maana Mungu anapenda hata wale waovu. Lakini unaona Muhammad anasema watu ambao husiki na Uislamu wasongezwe kando, tena kwenye wapate dhiki sana, ambaye Yesu hawezi fundisha hivyo na hawezi kuwa Muislamu. Kisababu kingine ambaye Yesu hawezi kuwa Muislamu ni Korani hii. Tusome Korani hii, tafsiri ya nani? Tafsiri ya Abdallah Saleh Al-Farisi, ambapo tafsiri hii tunaiangalia sura ya 5 aya yake ya 82 ambayo inasema hivi. Qur'an sura ya 5, hii inaitwa Sura Al-Maida aya ya 82 inasema hivi: hakika utawakuta walio Wayahudi. Nitarudia nisome vizuri. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina. Ushasikia? Mayahudi na wale washirikina. Kwa hivyo Mayahudi ni Wayahudi. Na Wayahudi, Yesu anatoka katika kabila la Yuda, ndio maana anaitwa Yuda. Huyo alikuwa mtoto wa Yakobo. Na katika Yuda ndio kuwa unatoa wafalme wa hapo mwanzo. Sasa utakuta hata Daudi anatoka katika nini? Kabila la Yuda. Yesu mwenyewe anatoka katika kabila la Yuda. Hata kusoma Mwanzo 49 aya yake ya 10 ya 11, unaona Yesu anatoka katika kabila la Yuda. Sasa Yesu kwa ufupi ni Myahudi. Na kudhibitisha Yesu ni Myahudi ni katika kitabu hichi cha Yohana 4:9, wakati Yesu anakutana na ule mama Msamaria, anamuomba ule mama maji, na ule mama anamwambia Yesu hivi, wewe, mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi, na sisi Wasamaria na Wayahudi hatuchangamani. Tusome Yohana 4:9, inasema hivi. Tasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema, basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe ni Myahudi kutaka maji kwangu mimi Msamaria, mimi mwanamke Msamaria? Rudia vizuri. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Kwa hivyo kwa ufupi, Yesu unaweza kuona ni Myahudi, na Korani imetuambia kwamba Muhammad anasema maadui wakubwa wa Waislamu ni Wayahudi. Sasa kama Yesu ni Myahudi na maadui wakubwa wa Kiislamu ni Wayahudi, Yesu ataingia vipi awe Muislamu? Waislamu sijui tunaelewana. Tuje pale nitafsiri katika Yohana 13, swala la kutawadha. Angalia Waislamu tuwafundisheni. Kutawadha ilianza hata ijaanza na Yesu. Kuosha kabla ya ibada. Hii ilianza na Aruni na kizazi chake. Na wale walikuwa makuhani, nyinyi si makuhani.
Kusoma kitabu cha Kutoka 30 some 17 hadi 20, unaweza kuona kutawadha na ile 21 kulikuwa kumekusudiwa kwa Haruni tu na kizazi chake milele. Kwa nini? Kwa kazi ya ukuhani. Lakini si makuhani nao walikuwa wanatoka katika kabila la Lawi, na kulikuwa kuna maana yake, maana walikuwa wakiingia pale kwa ibada zao, kuchinja pale madhabahuni, walikuwa waoshe miguu, waoshe vyombo pale, wafanye kazi safi, lakini kwa makuhani. Sasa hii Yesu alifanya hapa, ikiwa kama ndio mtasingizia, hata hapo mnajikaanga wenyewe. Angalia, turudi hapo katika hiyo Yohana 13. Tuangalie vile Yesu alifanya na hii yenu mnafanya leo inaingiana kweli, ama ni mbwembwe ama ni propaganda? Angalia, inasema hivi. Tuanze hiyo aya yenu mnatumia, alafu tusafishe sasa, tutoe uchafu. Inasema hivi: Yesu ali akijua kuwa Baba amempa yote mkononi mwake, ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Hebu sikia, tumeanzia aya ya 3. Kwanza neno nyinyi kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo nyinyi hamwamini. Hiyo uone tena tayari umejiweka taratibu tu. Aya, na ukiangalia pale context maudhui pale juu unaona ya kwamba ilikuwa siku ya Pasaka. Waislamu nyinyi mnafanya Pasaka? Jibu hapana. Na kwa nini? Siku ya Pasaka ndio Yesu alichukua maji akaweka kwa bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Si wanafunzi walijitawadha wenyewe, si Yesu alitawadha mwenyewe. Waislamu eleweni maandiko na kuelewa maandiko mpaka siku mtaamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, au muamini ya kwamba na mbatizwe ndio mjazwe na Roho Mtakatifu, muelewe maandiko, si kupachika tu kuweka viraka na kwenda na kupotosha umma. Hii bwana, hii imepulizwa pumzi ya uhai. Nataka polepole, usipeleke watu mbio na kusisitiza na uongo mkali na hasira na fitina. Hii saidii chochote. Hata mtu mwenye akili zake akiona tu unaongea vitu na unasisitiza na hasira, na wengine hata wanavuka mipaka matusi, wanajua kweli huyu bwana hata hataki kuelimisha, yeye anajipigia debe tu dini yake. Angalia, tukianza aya ya kwanza inasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka Yesu ali akijua saa yake imefika atakayetoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, yani baba yake. Na nyie muamini kwanza Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu baba, ni baba ya Yesu. Hiyo kwanza muamini. Ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni. Sasa hiyo Pasaka. Naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu ali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha aya yake ya 5 mahali mnaanzia sasa Waislamu. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Sikia hicho kitendo. Kuwatawadha niende akana watawadha, si wanafunzi walitawadha wenyewe, ama si Yesu alichukua maji kujitawadha vile nyinyi mnafanya. Labda maiti ya Kiislamu ndio inatawadhwa kabla hajazikwa.